Karibu mtazamaji wa TV Sibuka katika Jionee Habari, na miongoni mwa habari ambazo tupo nazo siku ya leo ni pamoja na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Jakaya Kikwete anatarajiwa kuwa mgeni rasmi katika sherehe za siku ya wafanyakazi duniani Mei Mosi itakayofanyika kitaifa mkoani Mbeya. Na watu wawili wamepoteza maisha akiwemo mwanafunzi wa chuo cha uandishi wa habari Dar es Salaam DSJ na wengine 20 kujeruhiwa katika ajali iliyohusisha magari mawili aina ya Toyota Coaster na gari la kampuni ya mafuta ya Lake Oil maeneo ya Chalinze nje kidogo ya jiji la Dar es Salaam. Jina langu ni Zainabu Mlawa. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Jakaya Kikwete anatarajiwa kuwa mgeni rasmi katika sherehe za siku ya wafanyakazi duniani Mei Mosi itakayofanyika kitaifa mkoani Mbeya. Pamoja na kuwa mgeni rasmi katika sherehe hizo, pia anatarajiwa kuzungumza na wakuu wa shule na wamiliki wa vyuo binafsi katika ukumbi wa Mkapa Aprili 30 mwaka huu. Mkuu wa mkoa wa Mbeya Bwana Abbas Kandoro akizungumza na waandishi wa habari ofisini kwake amesema Rais Kikwete anatarajiwa kuwasili mkoani Aprili 30 mwaka huu kupitia uwanja wa ndege wa kimataifa wa Songwe majira ya saa 4:30 asubuhi. Watu wawili wamepoteza maisha akiwemo mwanafunzi wa chuo cha uandishi wa habari Dar es Salaam DSJ na wengine 20 kujeruhiwa katika ajali iliyohusisha magari mawili aina ya Toyota Coaster na gari la kampuni ya mafuta ya Lake Oil maeneo ya Chalinze nje kidogo ya jiji la Dar es Salaam. Mkuu wa chuo hicho Bwana Joakim Rupepo amesema tukio hilo limetokea saa 3 usiku wa kuamkia leo walipokuwa wanatoka mkoani Mbeya na kuja Dar es Salaam kwa ajili ya ziara ya masomo, ambapo lori la mafuta ya kampuni ya Lake Oil lilipoacha njia na kusababisha ajali hiyo.
Ni kweli kwamba ajali ilitokea kwa basi la wanafunzi Costa ambayo ilikuwa inatokea Mbeya kurudi Dar es Salaam, iligongana na roli ambayo ilikuwa imebeba mafuta ya kampuni ya Lake Oil maeneo ya Chalinze shule ya msingi mida ya saa 2 kasorobo usiku. Walioshuhudia wanasema kwamba dereva wa roli la mafuta alikuwa amehama upande wake wa kushoto na akawa anaendeshea upande wa kulia kutokana na ubovu wa barabara wa eneo lile. Kwa kilichotokea, magari yale yakagongana uso kwa uso. Watu wawili walipoteza maisha, mmoja ni dereva wa gari Costa ambaye mpaka sasa hivi tunajua kwa jina la Zungu, hatujapata majina yake yote. Lakini baadaye kuna mwanafunzi naye alifariki dunia baada ya kufikishwa hospitalini Tumbi saa 4:30 usiku. Huyo anaitwa Deodon Kibona Eliason ambaye pia alikuwa ni waziri mkuu wa serikali ya wanafunzi. Majeruhi waliotokana na ajali walikuwa ni 20 ambao wote walipata huduma ya kwanza kwenye dispensary pale Chalinze, inaitwa Chalinze Dispensary, na baadaye walihamishiwa Tumbi Kibaha.
Kwa upande wake, mkuu wa msafara wa chuo hicho Bwana Edwin Mpokasie amelishukuru jeshi la polisi kwa ushirikiano waliuonyesha pamoja na wananchi wa eneo hilo na kutoa rai kwa wananchi kuacha tabia ya kuwaibia majeruhi pindi ajali itokeapo.
Tuseme baada ya kutokea ajali, kwanza ni wanafunzi wenyewe ndio walichukua jukumu sasa la kuanza kuwasaidia wengine, na kazi ya kwanza iliyofanyika ni katika kumwokoa dereva wa ile gari yao ambayo ilikuwa imepata ajali, na wanafunzi wengine ambao walikuwa wamekaa nyuma ya kiti cha dereva ili waweze kuwatoa pale. Sasa katika shughuli zile ndio baadaye wametokea wenyeji wa maeneo yale ambayo ni karibu na shule ya msingi ya Chalinze. Ile sehemu, ile barabara ina migongo mingi. Kwa hiyo mara nyingi magari pale yanayumba. Au utaratibu kwamba shughuli za Za maziko kwa ajili ya marehemu ndio wakuu wa chuo wamekwenda nyumbani kwake na baadaye watawatembelea wanafunzi waliobaki katika hospitali ya Tumbi.
Maziko marehemu wa ajali.
Sasa shughuli za mazishi zinapangwa na familia yake.
Na huko bungeni Dodoma, mtazamaji, Wizara ya Maji imeongeza kiasi cha shilingi bilioni 184.5 katika bajeti yake kwa mwaka wa fedha 2013-2014 mara baada ya kukataliwa kupitishwa na wabunge wiki iliyopita. Akizungumza bungeni mjini Dodoma wakati akiwasilisha bajeti hiyo, Waziri wa Maji Profesa Jumanne Maghembe amesema bajeti hiyo itahakikisha ubora wa maji na vyanzo vyake vinaboreshwa kwa kusimamia na kuweka mikakati iliyo madhubuti.
Mheshimiwa Spika, katika jitihada za kutatua tatizo la maji katika jiji la Dar es Salaam, serikali inatekeleza miradi ya kuongeza maji ili maeneo yote yapate maji, ikiwa ni pamoja na maeneo yenye mabomba ya Mchina. Kazi zitakazofanyika ni pamoja na upanuzi wa mtambo wa Ruvu Chini ambao sasa umekamilika kwa zaidi ya 85% na unatazamiwa kukabidhiwa mwezi Julai mwaka huu, upanuzi wa Ruvu Juu na ambao utaanza mwezi Julai mwaka huu na kukamilika mwezi Desemba mwaka 2014, na uchimbaji wa visima vya Kimbiji na Mpera ulioanza mwezi Machi mwaka 2003 na unategemewa kukamilika mwaka 2014. Katika bajeti hii pamoja na fedha za kuchimba visima hivi tumetenga shilingi bilioni 15 kwa ajili ya kuanza malipo ya wananchi ambao watapisha ujenzi katika maeneo haya. Miradi hii itaongeza uzalishaji wa maji kutoka lita milioni 300 za sasa hadi kufikia lita milioni 756 kwa siku. Mheshimiwa Spika, napenda kusisitiza sana, na hili jambo nataka kulisema tena kwamba ujenzi wa bomba kubwa la maji kutoka Ruvu chini mpaka Dar es Salaam au kutoka Ruvu juu mpaka Dar es Salaam au kujenga miundombinu kuleta maji kutoka Kimbiji kuleta Dar es Salaam sio kama kuweka chupa za soda kwenye production line ya kiwanda cha soda, kwamba soda hizo baada ya dakika 15 zitakuwa zimejazwa na zimetoka. Hii ni kazi ya ujenzi wa miundombinu, inachukua mpaka miaka mitatu minne. Tumeeleza rasmi hapa jinsi ambavyo tumewekeza katika, kama serikali tumewekeza katika maeneo haya na nia yetu ya thabiti kabisa ya kuleta maji Dar es Salaam. Mheshimiwa Spika, katika kazi hii tusinyang'anyane fito. Tusinyang'anyane fito, tunajenga nyumba moja. Hakuna mtu mmoja atakayepata credit ya kazi yote kwamba hii kazi hii isingekuwa mimi isingefanywa. Kazi hii inafanywa na serikali ya Chama cha Mapinduzi, haifanywi kwa ushabiki. Na wananchi msidanganywe kuandamana kwamba bomba la maji linaweza kuwekwa siku ya Ijumaa likafika. Ati muende Wizara ya Maji muandamane, mdai mpewe glasi ya maji. Maji yatakuja katika kipindi ambacho kimeelezwa, na tumeeleza jambo hili kwa kinaganaga sana.
Wakizungumza mara baada ya kuwasilishwa kwa bajeti hiyo, baadhi ya wabunge John Mnyika, Zitto Kabwe na Tundu Lissu wamemtaka Waziri Maghembe kuainisha namna fedha zitakavyotumika katika miradi hiyo ya maji.